Mwijaku kama kawaida, mwana Has Bilioni amekuwa ni miongoni mwa watu ambao hapitwagi na jambo kabisa, na kama ilivyo ada kwa upande wake wa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, leo Mwijaku ameamua naye pia kuweza kuzungumzia FOA kwa namna ambavyo yeye anaitazamia, na ukiangalia ni moja kati ya siku ambazo tumepata ya time ya kuweza kuona kulikuwa kuna maposti mengi sana, kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanazungumzia hilo swala. Kwa upande wa Mwijaku, kwa upande wake pia ameamua kuposti kuhusiana na FOA. Last time pia aliposti nadhani ile story ambayo ilikuwa inazungumzia album, tulikuwa tayari tushaisogeza kwa ajili yenu, ambapo alikuwa anazungumzia swala la rangi, akasema kwamba Alikiba inabidi afanye lolote lile kuweza kuzima hiyo kiki. It was like that way. Today, siku nyingine kabisa, anakuambia hivi, nani kuisimamisha wiki hii? Akaweka FOA verse Sokomoko, FOA verse Sokomoko, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz anaachia EP ya FOA ambapo kirefu chake nadhani kwa mwana Harris Bilioni ambaye ni mfuatiliaji kabisa atakuwa ameshakitambua. FOA, F imesimama 4, O imesimama off, A imesimama noma. FOA kirefu chake kabisa harisi ni kwamba FOA imesimama kwa first ya kwanza ama mwanzo, utangulizi. O imesimama off ya kawaida ambayo huwaga haina maana, ni kiunganishi ambacho kinaunganisha neno na neno. Halafu A inasimama badala ya all ya A double L, ambapo anamaanisha kwamba first of all, kwanza kabisa, ikiwa ni moja kati ya jina ama kirefu cha neno FOA ambayo ndio extended playlist ambayo Diamond Platnumz ameamua kuja nayo. Sasa kwa upande wa Mwijaku akaamua kushindanisha Sokomoko. Wale wasiofahamu ni kwamba Kings Music wametangaza ujio wa wimbo wao ambao utaenda kwa jina la Sokomoko. Kwa wale ambao kupata nafasi ya kuweza kuona, basi inabidi muweze kutambua. Kwa upande wa Kings Music waliweza kuweka pia posti kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram wakitangaza kwamba of course siku ile ile ambayo Diamond Platnumz atakuwa anaachia EP yake, na wao wanategemea kuachia wimbo wao pia ambao utaenda kwa jina la Sokomoko. Waliandika hivi: tarehe 10 March 2022, Kings Music Records presents new sound on your speakers, so get ready to dance. Guess who is dropping? Na hawakutaja ni nani ambaye atakuwa anaachia huo wimbo, lakini kama Kings Music, kwa sababu inatambulika kwamba hii ni recording label ambayo ina msanii zaidi ya mmoja ama ina wasanii zaidi ya wawili, automatically ni kwamba msanii yoyote yule ambaye ataachia basi atakuwa ni party ya Kings Music. Mwijaku ikabidi aweze kusema kwamba moja kwa moja hili lilikuwa limelengwa kwa Abdukiba na sio kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa tugese kwamba ni nani na nani ambaye atakuwa anahusika. Kwa upande wa kile ambacho alikuwa amekiandika kwa upande wa Mwijaku na kwa upande wa Kings Music, Mwijaku yeye ikabidi aiweke picha kabisa ambayo ni ya Abdukiba, akasema hivi: tuache utimu na tuwe wa kweli. Nani kuisimamisha wiki? Tuanzie hapa, nani zaidi kati ya FOA versus Sokomoko? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuwekea hiyo habari ambayo Mwijaku ameweza kuisogeza karibu na wewe. Nadhani pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata time ya kuweza kuisikia, na kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka pia karibu na update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekiongea? Niambie kwa njia ya comment.
Yule sana nyoa tu. Unajua sisi kazi zetu watu washindwa kutambua kitu kimoja. Kazi ya kunyoa ni kama hii ni kama hospitali au sisi ni kama madaktari wa nywele, kwamba yaani wewe nenda kokote, lakini mwisho wa siku utafanyaje? Utakata nywele, utanyoa nywele. Yaani ndio kama hivyo. Kwa hiyo kazi zetu sisi ni kazi kama za wito, kwamba tunahudumia watu wengi, kuna madaktari, wabunge, watu gani. Yaani hata leo ukitaka wewe uende kwenye shughuli yako na harusi yako, lazima uje saluni tukunyoe. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kubwa sana, sema tu watu wanachukulia poa.
Alafu najitokeza mara kwa mara.
Watu wanachukulia kawaida sana.
Kwa hiyo mzee, unaweza kaenda kwa mtu yani Sometimes unawasha gari ama unaita Uber, unaenda mpaka pale, unategemea huyu kwa sababu ni mkubwa nitatoka niko fresh amejipanga, alafu mwisho wa siku mambo yanagoma.
Mi kabla ya kwenda kwanza wanakujaga wengine kabla ya kwenda mimi kabla ya kwenda kwa mtu kumnyoa nitampa package yangu kikweli, kubaliana na package yangu, nitampigia usafiri na nini, atanilipa.
Unatuma package.
Kama anapiga simu bana, inakuwaje? Ni fresh fresh, njoo si sehemu fulani, naenda. Kwa hiyo nampa package yangu mimi shilingi kadhaa. Nishafanya kazi na watu wengine wakubwa, wengine watu wa serikali. Kwa hiyo wana deserve, wanalipa hela vizuri, maisha yanaendelea.
Watu wanaamini kwamba watu wa entertainment waga maneno yanakuwa ni mengi kuliko utoaji. Watu wa kiserikali kidogo waga maneno ni machache alafu utoaji ni mkubwa. Experience yako imekaaje?
Yeah, of course, kweli watu wengi wa entertainment wengi wao wanakuwa na hizo tabia sana. Yaani wanapendaga kimseleleko fulani hivi. Watu wa serikali wanalipa, si wanatambua hii kazi kama kazi nyingine. Sasa wao wanatumia ile entertainment zao kwamba na nini na nini, ila wengine wana mimi nafanya, kuna watu wakazi wa entertainment wanakuja ofisini wanalipa vizuri tu fresh, maisha yanaendelea.
Bwana Mwana Hasbidion ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wananiuliza sana ni Hamo unamweka nafasi gani miaka 5 ijayo, na especially wanakujaga na hili kwa kumlinganisha na wasanii wengine. Umelipa hilo jibu, wakasema hujui ni aje, lakini atakuwa ni mkubwa sana, si ndio? Tupe specification kidogo.
Mimi nimezungumza kwa sababu sinaona hiyo utendaji wake wa kazi anapofanya kazi. Kwa hiyo ukiona mtu kabisa ana juhudi zake, anafanya kazi kwa juhudi, unaamini matokeo yake ni makubwa. Ni kama leo umepanda, huwezi kupanda karanga ukategemea utavuna mahindi. Kwa hiyo jamaa, kama umepanda karanga utavuna mahindi. Kwa hiyo anajitahidi kufanya kazi, anafanya kazi kwa bidii. Na ndio maana miaka 5 ijayo kiukweli atakuwa ni msanii mkubwa sana sana tu. Mimi naamini hayo maneno nakwambia, mimi ninachokwambia hiki, kwa sababu unaona jinsi jamaa anavyohangaika kufanya kazi.
Bwana Mwana Hasbidion ni miaka 5 kutoka kwa Msukuma. Of course sasa hivi ni official, wanasema official japo haja officialize yeye kinyozi wa Harmonize, maana hizo title ndo ambazo zinatembea sana mitandaoni. Amefunguka hivyo. Yapi ni maoni yako by the way? Na Msukuma pia ningetamani uambie wana Hasbidion wanakupataje, wakihitaji, bei zako zikoje, ama ndo package za kina Konde?
Of course mimi napatikana Mwenge Mpakani hapa. Ukifollow Instagram yangu inaitwa Msukuma Cutting_tz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.